Sio tu Yanga, timu zote. Ninaposikia kuna taarifa amesajiliwa local player, inaonekana ameletwa mchezaji wa nyongeza kwenye timu, sio mchezaji wa kuja kuwa na msaada. Lakini sio tu kwa Watanzania, hata wachezaji wenyewe wameshaambukizwa hiyo kansa. Mtu akitoka timu za madaraja ya kati kuja timu kubwa, naye anajua ni mchezaji wa kuja kuongeza ziada kwenye idadi ya 30 au 25, naye awemo kwa ajili tu ya kusafiri. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatakiwa lifanyiwe kazi na sisi waandishi, wachezaji wenyewe wajipambanie ili tuweze kuwapa hiyo thamani zao, kwa sababu mimi siwezi kuwa namsifia Dickson Job kama hachezi. Nikwambie huyu ni beki bora Tanzania, lazima acheze na aonyeshe.
Au waonyeshi
Kwa hiyo mimi
kimetokea, manake kupata cheti ni kitu kikubwa sana kwako, kina tafsiri gani?
ukubwa sio hii karatasi, ukubwa sio hichi cheti, ukubwa ni knowledge ambayo nimeipata kwenye hiki chumba ambacho nimekaa kwa siku mbili. Nafasi ya kupata mkufunzi wa aina hii ukakaa naye karibu kwa muda wa siku mbili, akakupa experience yake ambayo ameipata. Ni mtu mkubwa kwenye ukanda wetu wa CECAFA kwenye upande wa habari, lakini pia amesha operate kama media officer wa shirikisho la mpira miguu barani Afrika kwa maana ya CAF. Ana uzoefu wa kufanya kazi na mataasisi makubwa ya habari duniani. Kwa kukaa naye kwa siku mbili, kushare naye uzoefu wa kazi, akituelekeza njia za kupita, mbinu mbalimbali za kuweza kujenga idara zetu za habari kwenye mpira wetu, ni jambo zuri sana, ni jambo la thamani, na nichukue fursa hii kuwapongeza sana TFF, niwapongeze pia na bodi ya ligi kwa kuona hili jambo la muhimu na wakuishia tu kuliona, wamelipeleka kwenye utekelezaji. Leo hii maafisa habari tupata nafasi ya kujifunza, na naamini hii itakuwa chachu ya sisi kwenda kuleta mabadiliko makubwa kwenye nafasi zetu tunaporudi kwenye klabu zetu.
Toka umeingia pale Jangwani, hii ni inaweza kuwa semina ngapi umekutana nayo?
Kumekuwa na workshop za ndani ambazo klabu imekuwa ikiandaa. Sisi Yanga tuna mahusiano ya karibu na La Liga, kwa ziko workshop tumezipata pale kutoka wenzetu wa La Liga. Lakini kwa upande wa TFF na bodi ya ligi, hii ni mara yangu ya kwanza nimekuja kupata semina hii. Kwa hiyo najiona mwenye bahati kuona naweza nikapata knowledge sehemu tofauti tofauti kwa watu tofauti tofauti. Wanasemaga elimu ni bahari, kwa hiyo unakuwa na kazi ya kujichotea tu cha kwako ambacho kipo karibu. Kwa mimi nasema asante, na naamini hii itakwenda kunipa nguvu zaidi kwenye utendaji wangu.
Kwa sababu umesema ni ya kwanza. Of course ulikuwa na semina zingine za ndani. Zile za ndani zikujenga kwa kiasi gani kiachana na hii hapa za ndani kwanza na utofauti wa hapa pia tukiunganisha?
Kule sana sana tulikuwa tunafundisha kwenye digital platform, na maana tukadili na digital platform zetu, kwa maana ya sasa hivi unajua dunia imehamia sana kwenye mitandao, kwa hiyo lazima club tuweze kujiadjust kwenda huko. Hapa nimefundishwa zaidi kuhusu taaluma yenyewe, kuhusu miiko yenyewe, taratibu zake, zile njia za kuweza kufanya press conference nzuri, kuweza kuandaa press release yako vizuri, vitu ambavyo mnajifunza labda vioni, lakini hapa mnapata kukumbushwa na mtu ambaye yupo kwenye field. Ni tofauti na kufundishwa na mwalimu na chaki tu, lakini huyu ana practice hiyo week by week. Anakuwa kwenye mechi hii CAF, anakuwa yuko huku, kwa hiyo ana share experience tofauti tofauti kwenye nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo naamini hii imekuwa na impact kubwa, kwa maana ya kupata mtu ambaye ana share kwa mazingira yetu. Kwa mfano South Africa wanafanyaje, Misri wanafanyaje, sijui Rwanda wanafanyaje. Kwa hiyo hiyo inanisaidia sasa nikienda kwenye hizo nchi najua naweza kuwaingia vipi kwenye mambo ya habari na tukazungumza vizuri.
Kuna kitu ambacho umejifunza hapo kahisi kwamba nilikuwa nakosea, lakini mara baada ya kutoka hapo akasema kweli nilikuwa nakosea. Ni kitu gani hicho?
Sisi mara nyingi kwenye press conference huwa tunaamini afisa habari kazi yako ni kufungua laptop na kuzungumza kile ambacho kimetakiwa kizungumzwe. Lakini leo nimefundishwa hapa kumbe afisa habari kwenye press conference natakiwa nisimamie kila kitu, sio tu kinachozungumzwa, lakini hata muonekano wa press conference yangu. Kwa hiyo kumbe nimegundua afisa habari yako maeneo unaingia kuwa kama mtu wa marketing wa club, kuhakikisha before sijafanya press conference yangu muonekano wa eneo langu ukoje, nipangaje siti za waandishi, nipangaje eneo la cameramans. Ni vitu ambavyo ulikuwa unaifanya kwa sababu unaona vinafanyika, lakini leo unapata shule na unaona kwa karibu vitu vinafanyikaje zaidi.
Tuna tamaduni zetu kama Watanzania, ukiachana na kwamba ni soka la dunia nzima, Tanzania tuna tamaduni zetu. Pengine kuna kitu ambacho umejifunza kwamba nje na tamaduni za dunia za soka, sisi tuna tamaduni zetu ambazo haziko sawa.
No, sitaki kusema ziko sawa kwa sababu sometime kwenye utofauti ndo kuna upekee. Yeah, kwa hiyo sisi tumepata mkufunzi ambaye nimekwambia ana knowledge kubwa, lakini pia naye anavutiwa na passion ya football ya Tanzania. Kwa hata sisi sometimes tunashare naye experience, tunamwambia bana, kwa mazingira haya Kwa nature ya Watanzania hili jambo linaweza lisiwe sawa. Kwa hiyo ndio yani elimu tulipata hapa sio elimu ya mtu kukaa kufundisha, ni elimu ya kubadilishana uzoefu, ya kutuambia kiko hiki na nyie mnafanyaje, mnaweza mkatumia njia hii. Kwa hiyo naamini yale ambayo tulikuwa tunayafanya tumepata nafasi ya kuyaboresha sasa, kwamba hiki kama tulikuwa tunafanya hivi tukiboreshe kiende hivi, sio kwamba ni kitu kibaya kabisa.
Kwanza tuwapongeze sana pamoja na kwamba kuwa na semina umezungumzia masuala ya digital hapa. Na juzi kati tumeona posti ya Yanga mnajipongeza kufikia
Views milioni 7 kwa mwezi.
viewers milioni 7. Ni kitu kikubwa sana. Ni kitu gani ambacho mlikifanya mpaka mkasema tumefika hapa?
Mimi wakati naingia kwenye idara ya habari ya Young Africans, kulikuwa kuna maono ya president ambayo kimsingi watendaji wetu tuyafanikishe yaweze kutimia, lakini president anapokea pia maoni ya watendaji wake. Mimi nilitamani kuzi commercialize hizi digital platform za club. Huwezi kuwa una kitu kinaitwa YouTube channel alafu unasikia wasanii wanaingiza a lot of money alafu club haiingizwi, wakati ukienda kwenye trending issue ya mpira inakaa kwenye trending kuliko hata wimbo wa msanii mkubwa. Kwa hiyo nikasema kuna namna ndio tukaweka nguvu kubwa tuweze kukua zaidi kwenye digital platform. So far hatujafanya vizuri ile wow, lakini kuna hatua tunapiga. Hizi hatua kwa sababu ni mpya ndio maana zinashtua watu, lakini bado hatujafanya ile wow. Bado kuna changamoto kubwa sana za kuboresha kwenye YouTube yetu, kuna changamoto kubwa za kuboresha kwenye application yetu, na ndoto yangu kubwa inaendelea kuishi, na sasa hivi nimeamua nisiwe naisema sana, lakini as soon as possible Yanga itakuwa na channel yake kabisa rasmi na itaenda kuonekana kwenye platform rasmi za vingamuzi ambavyo tuko navyo. Kwa hiyo ni ndoto ambazo niko nazo na naamini kwa hatua ambazo ninapiga kama YouTube peke yake naweza kupata views milioni 7, maana yake hata channel yangu ya Yanga ni channel powerful ambayo ikiingia sokoni tayari inaweza kuvutia sponsors wakaja kufanya kazi na sisi.
Wakati wanakutangaza Ali, mimi nilikuwa ni mmojawapo kati ya watu ambao nilipata taarifa mapema kabla hajatangazwa, na nilitamani sana kuona kijana anaingia kwenye soko na anafanya vizuri. Bila shaka yale maombi yangu hujaniangusha. Nataka uniambie changamoto ambayo umekutana nazo kijana ambao umeingia na umepeleka mabadiliko makubwa sana, changamoto ambazo umekutana nazo ungetamani zitatuliwe ili mambo yako yaende sawa sawa ni nini?
Kila kazi ina changamoto na changamoto haihusishi umri. Hata angeingia mzee pengine angekutana na changamoto. Kila kazi yote ina changamoto. Kazini kwangu kuna changamoto, kazini kwako kuna changamoto, kazini kwa yoyote kuna changamoto. Nini unafanya kukabiliana na changamoto ndio inatengeneza utofauti. Kwa hiyo mimi naamini sipo kwenye position ya kuelezea changamoto zangu. Nipo kwenye position ya kuprove kwamba naweza kuwa na challenge na nikaweza kuziovercome kwa ajili ya kitu kizuri cha taasisi. Na ndiko ambako tutapimwa wote mwisho wa siku. Hawezi kwenda sehemu pakawa pako smooth. Utakuta kuna changamoto, unafanyaje sasa kuzi overcome? Na ndio maana umekuja. Ingekuwa huwezi kuzifanya pengine usingeajiriwa, lakini unaletwa ili uweze kuonyesha hizi changamoto ulizokuwa nazo, wewe unawezaje kuishi nazo ukatulegea mabadiliko chanya. Kwa mimi niseme tunakwenda vizuri, na swali ambalo haujaniuliza sasa hivi mkiwa mnaenda kuhoji watu, maafisa habari, waulizeni hivi vyeti. Moja katika jambo lilikuwa linatusumbua sana sisi maafisa habari ni kumjua afisa habari wa timu ya Azam Football Club. Tulikuwa tunapata shida kwelikweli.
Unamaanisha nini?
Tulikuwa hatujui ni Zaka au ni Hashimu Ibwe. Lakini leo kwenye semina hii niwaambie TFF wametusaidia, tumemjua afisa habari wa Azam Football Club. Thabiti Zakaria ndiyo mtu pekee pale Azam ana cheti hichi. Kwa hiyo mkimuona Hashimu Ibwe anaongea popote pale, mwambie wewe unasemea nini, wewe ni afisa habari wa nini?
Pengine na udhuru, pengine alikuwa na udhuru akufika.
Cheti unacho? Vyeti vipo vimetengenezwa kwa idadi. Kumbe TFF hawamtambui.
Kwa ujumbe umfikie.
Sio ujumbe wangu, ni ujumbe wa vyeti. Muulize cheti unacho?
By the way bwana, nikushukuru sana kwa kile ambacho umekifanya, na kuna kitu ambacho ulikuwa unakifanya Ali ambacho ni cha kitofauti, hasa kipindi cha wachezaji kuwatambulisha. Kuna vitu ambavyo ulikuwa unavifanya. Nadhani Watanzania wengi wameviona. Nataka uniambie ni nguvu gani ambayo uliwekeza kabla ya usajili ukasema naenda kufanya hivi, kwa sababu pia tuliona kuna wadhamini ambao walikaa kwenye logo, sio kitu kidogo kwenye vitu kama vile CRDB.
Yeah.
Yaani kwako ilikuwaje mpaka ukaumiza kichwa ukafikia pale?
Ni kule kule kwenye kutengeneza thamani, kucommercialize hizi idara. Wakati naingia mwaka uliopita, mchezaji anaitwa Stephane Aziz Ki alitambulishwa saa 9 kamili usiku.
Ndani ya dakika moja baada ya clip yako kupostiwa, zaidi ya watazamaji 500,000 walikuwa wametazama. Maana yake kama una views milioni 500,000, watu 500,000 walikuwa wako macho saa 9 usiku kusubiri hiyo habari. Hizo namba zinakupa kwamba content ya mpira ina thamani kubwa sana hapa Tanzania. Kwa hiyo kama ina thamani kubwa, tuibadilishe iwe pesa, isiwe tu inakwenda hivi hivi. Kwa hiyo tuka create demand, tukaanza promotion mapema, tukasemwa kwamba tuna promote sana wachezaji, lakini sisi focus yetu haikuyumba, tukasema nataka tu achieve pesa, na mwisho wa siku tukapata pesa kutoka CRDB ambao walikuja wakatia fedha wakanunua haki za kutambulisha wachezaji. Kwa hiyo naamini naweza nisikumbuke kwa yote niliyofanya kwenye klabu ya Yanga, lakini kazi zangu zikaendelea kukumbushwa kwamba wakati mwingine akija mtu usajili ukiwa hauna udhamini ataambiwa mbona kuna mtu alisha kufanyaga, na sio Yanga tu, klabu zingine zozote. Kwa hiyo na mimi hata msidisha dogo wataibuka watu ambao wanaweza kwenda kudhamini hizi content za kuunveil wachezaji.
Kuna kipindi uliposti usajili wa kwanza wa Yanga ulikuwa wa Kibabage na kulikuwa na comment nyingi sana. Pengine utuambie Watanzania jinsi ambavyo wanachukulia wachezaji wa Kitanzania.
Kwa mjadala wa siku nyingine tutauzungumza.
Tuko kwenye digital, tuko kwenye digital.
Huo ni wa siku nyingine. Leo tufunge kozi, tutaandaa muda wa kuja kuzungumza Watanzania wanawachukuliaje wachezaji wa kibongo kwenye utambulisho. Kuna changamoto yes, kwa sababu sio tu Yanga, timu zote ninaposikia kuna taarifa amesajiliwa local player, inaonekana ameletwa mchezaji wa nyongeza kwenye timu, sio mchezaji wa kuja kuwa na msaada.
Kibabage.
Lakini sio tu kwa Watanzania, hata wachezaji wenyewe wameshaambukizwa hiyo kansa. Mtu akitoka timu za madaraja ya kati kuja timu kubwa, naye anajua ni mchezaji wa kuja kuongeza ziada kwenye idadi ya 30 au 25, naye awemo kwa ajili tu ya kusafiri. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatakiwa lifanyiwe kazi na sisi waandishi, wachezaji wenyewe wajipambanie ili tuweze kuwapa hiyo thamani zao, kwa sababu mimi siwezi kuwa namsifia Dickson Job kama hachezi. Nikwambie huyu ni beki bora Tanzania, lazima acheze na aonyeshe.
Au waonyeshi.
Kwa hiyo mimi ili nipate nguvu ya kupromote player wa nyumbani lazima anipe sababu ya kufanya hilo. Kwa hiyo pia turudishe hii challenge kwa wachezaji, unapokuja timu kubwa show kwamba una deserve kuwa pale, pambania namba, kuwa kwenye kikosi cha kwanza na thamani yako itakuja tu.
Mwanangu, asante sana.